Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah tabaraka rahmani. Leo tumefika kwa ndugu zetu, watoto wetu mapacha mayatima. Tumefika hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka rahman kwa uwezo wa Allah, na hapa tunakabidhi kimoja baada ya kimoja. Mchele shekhe, huu ni mchele kilo 30. Mashaallah, tumenunua kilo 30. Lete mafuta hayo. Haya ndugu zangu, ni mafuta ya kula kidumu kimoja, alhamdulillah. Hii ni sabuni ndoo ndogo inshallah moja, alhamdulillah. Hii hapa, hii ni miamvuli ya watoto wetu, tunaijua, haina haja kuifungua, muda tena hatuna, tunaijua kwa ajili ya vijana wetu, watoto wetu, miamvuli yao hii hapa,
Mama, naomba kiti hicho hapo.
mashaallah. Lakini hapa ndugu zangu, vile vile tulichokinunua hizi, kuna pakti hizi za lishe, mashaallah.
Kalala kalala kalala.
Hizi ni pakti ya lishe, tumenunua pakti ngapi? Sita. Kwa maana ndugu zetu wale vijana wetu watoto wetu mayatima wapo watoto wapowawili, kwa hiyo huku tatu na huku tatu tumenunua alhamdulillah. Lakini hii ni sembe mashaallah, hii ni sembe kilo 25 kwa uwezo wa Allah tumechukua. Lakini vile vile hapa ndugu zangu kuna sukari bismillah, kama mnavyoona 1, 2, 3, 4, 5 sukari. Na hii ni maharage, haya ni maharage mashaallah kilo 5, namshukuru Allah. Lakini vijana wetu vile vile tumewachukulia pamoja na mapoa haya ya kukalia watoto wetu hawa, mapoa haya yapo mawili, tunamshukuru Allah alhamdulillah. Lakini vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu, haya ni mafuta ya nazi mazuri kabisa, na tumechukua matatu na tumechukua pamoja na sabuni alhamdulillah. Zipo ngapi sabuni? Zipo nne mashaallah, huku mbili na huku mbili, hizi hapa. Lakini vile vile tumechukua na socks mashaallah, dazeni nzima hii hapa kwa uwezo wa Allah. Na haya tumechukua mabeseni mawili kwa yeye moja na mapacha. Kwa hiyo tuifungua haya hapa. Lengo kubwa kila mtoto na beseni lake. Ndugu zangu, tunapenda kuchukua nafasi hii ya kuwashukuru Waislamu wote. Kuna ndugu zetu mbalimbali mashaallah, Mwenyezi Mungu awalipe na Allah hawajalie kheri kuwafuta machozi watoto wetu hawa, vijana wetu wadogo kabisa. Allah tabaraka rahmani hawalipe. Hiki tunachokitoa, maziwa yapo, boksi ngapi? 10 Boksi 10 yapo maziwa, mkitaka kuyaona yapo ndani. Jana tumeleta, juzi tumeleta, tukasema haina haja ya kuongeza mpaka yakaribie kuisha ndiyo tununue maziwa. Kwa hiyo vitu vyote tulivyonunua alhamdulillah hivi hapa mashaallah. Kwa hiyo tunawashukuru, lakini inawezekana mama yetu na yeye akatoa shukrani yake ya dhati na watoto wenyewe ndio wale pale umechukua dhamana bibi zetu hawa kuwalea wajukuu zao, kwa hiyo inshallah inawezekana akaongea moja mbili tatu kwa ajili ya kadhia hii inshallah, siku 4 na leo mpaka siku ya 5. Karibu mama.
Mimi sina lingine la zaidi la kuwashukuru, kutoa shukurani zangu. Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishieni imani.
Amin. Inshallah, mashallah, Mwenyezi Mungu alipe kheri. Ndugu zangu, kingine hawa ndio ndugu zetu, ni watoto wetu. Kwa mara ya kwanza sisi tunakuja tulikuta hali mbaya sana, lakini kwa sasa hivi kidogo alhamdulillah tunamshukuru Allah, nyumba kidogo inachangamka, na furaha inarudi tena kama mara ya kwanza wazazi wao watoto waliokuwepo. Haina haja tena ya kuchukua jukumu ndugu zangu ya kuwalea, ya kuchukua mtu mwingine wa kuwalea, kwa sababu wakiondoka hawa na bibi zao watakuwa wapweke sana. Cha kufanya tu insha Allah, leo tutataja namba ya bibi. Bibi namba umekalili?
Namba yangu ya Tigo
Ya Tigo. Tutatama namba ya bibi, kila mmoja hii namba awe nayo, lakini lengo kwa ajili ya kumfariji, lengo kubwa kwa ajili alhamdulillah, ya unakuwa nacho chochote basi mtumie hata yeye, yote yayo katika miongoni ya kheri. Hii ndio namba yake, utampata direct moja kwa moja, atapokea yeye. Ni namba yake ya Tigo. Tunaanza 0
0679
0679
46
46
57 33.
57 33. Rudia tena
0679
0679
46 57 33.
46 57 33. Ndugu zangu, hii ndio namba ya bibi. Inshallah tumwangalie.
Mambo ya chakula, kuangalia watoto, pempasi, mashallah, yote hayo tumekamilisha, na chakula cha wiki mbili tatu alhamdulillah kimepatikana. Kilichobakia sasa hivi kumfungulia tu hapo biashara ya genge mia mia mbili, atabaruku na Mwenyezi Mungu atamjalia kheri. Ndugu zangu, hatuna mengi zaidi ya kusema tunawashukuru memba wetu wote wapenda kheri, Allah wajalie. Tumefanya kwa uaminifu na kwa uadilifu na tutafanya zaidi haya. Wale watuamini Mwenyezi Mungu walipo kwa imani yao, waliokuwa watuamini basi Mwenyezi Mungu awajalie wawe na imani ya dhati kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya Allah. Shukran, asanteni wapenda kheri.